Hatutaki mchezo kabisa. Wananchi wa leo sio wa jana, wanahitaji viongozi makini, waadilifu, wachapakazi, wanaopenda haki. Asante, naitwa Isaya Doita, ni diwani mstaafu kata ya Ngarenaro. Namshukuru Mungu, nimestaafu na naendelea kuwa na afya njema na amani tele ndani ya moyo wangu. Niwashukuru wananchi wa Ngarenaro kwa muda mrefu nilikuwa nao kwa zaidi ya miaka 15, lakini safari hii nimepumzika kidogo. Ninawatakieni kila laheri wote waliochaguliwa na nawapongeza kwa njia moja au nyingine. Ombi langu waendelee kuwajibika na kutimiza wajibu wao kama viongozi walioaminika na jamii na hatimaye kuwaletea wananchi wa Arusha maendeleo, utulivu na amani. Kubwa zaidi ambalo nataka kulisema leo, binafsi kama diwani mzoefu ambaye sasa nimestaafu, nadhani kushauri na kutoa maoni pia ni haki yangu ya msingi, ni haki ya kikatiba pia. Nimeona kuna mchakato wa kutafuta kiongozi wa madiwani katika jiji letu la Arusha, jambo ambalo ni la msingi na la maana kweli kweli. Ombi langu kwa madiwani wenzangu wote ambao walioko halmashauri na sisi kama wastaafu, ombi langu ni kipindi cha kukaa chini, ni cha kutafakari kwa kina. Tunahitaji kiongozi wa aina gani? Tunahitaji nini? Nini malengo yetu? Na tutayatimizaje malengo yetu? Halmashauri ndo mahali penye chungu cha wananchi, kwa maana ya mapato yote ya halmashauri yanapokusanywa, wao madiwani ndio wamepata nafasi ya kusimamia. Na tutapata meya ndio anakuwa ni mwenyekiti wa kamati ya fedha jiji letu la Arusha, na anaunda kamati yake ya fedha na kamati nyingine ndogo ndogo. Kubwa zaidi ni kusimamia mawazo ya madiwani, kusimamia budget ya halmashauri, kusimamia halmashauri, kuangalia mapato na matumizi ya halmashauri kwa ukaribu sana, lakini kuangalia miradi ya maendeleo. Kwa hiyo ombi langu kwa madiwani ambao sasa hivi nadhani fomu zimechukuliwa na nahisi na vikao vingine vimeanza labda kukaa, ni madiwani wanatakiwa kumpata meya makini, meya mwadilifu, meya mchapakazi, atakayewaunganisha, atakayewapenda, anayeguswa na changamoto za watu wa Arusha. Meya ambaye kwake yeye huduma za jamii, elimu, afya, miundombinu ndio target yake. Kwa hiyo lakini wakimpata meya makini watapiga hatua na miradi ya maendeleo na changamoto za wananchi zitatatuliwa kwa wakati. Kwa hiyo niombe pia viongozi wetu wa chama ngazi zote ya wilaya na mkoa, katika michujo hii tusiangalie sura, tuangalie uadilifu wa mtu, umakini wa mtu, ili siku ya mwisho utulivu wa halmashauri ni utulivu wa chama, utulivu wa halmashauri ni utulivu wa serikali, utulivu wa halmashauri ni maendeleo kwa wananchi wetu. Kwa hiyo kwa awamu iliyopita miaka 5 kulikuwa kuna misuguano mingi na migogoro mingi halmashauri. Imesababisha halmashauri imeingia kwenye special audit, ukaguzi maalum. Na katika ukaguzi ule tumegundua kulikuwa na changamoto nyingi sana yaliyosababishwa na viongozi wasimamizi ambao ni sisi madiwani. Makosa yale ambayo tumeyafanya sisi, sitegemei kwamba wenzangu waliorudi na wapya watafanya. Nategemea safari hii watakaa chini kuangalia tumchague nani. Kwa nini kulikuwa na special audit ambayo imesababisha mpaka mkurugenzi akafungwa, mchumi akafungwa, mweka hazina akafungwa, wataalamu zaidi ya 82 wanakatwa mishahara asilimia 15 kwa ajili ya usimamizi mbovu. Nini, nani amesababisha hayo? Leo watu wa Muriet wamekosa shule kule mashariki kwa sababu ya migogoro yetu ya ndani. Eka 6 ilikuwa inauzwa milioni 552, kitu ambacho ni kinyume. Hatima yake tuliposimama tukanuka milioni 300. TAKUKURU wanaifahamu jambo hili na wakasema eneo hili lisinunuliwe mpaka tujue nani mmiliki halali. Watu nafika wanatengeneza mpaka mmiliki feki kwa sababu ya tamaa zao. Watu hawa hao leo wanathubutu kunyanyua mguu na kwenda kuchukua fomu kugombea umea. Huu ni kuruhusu kinyesi ndani ya sahani ya chakula, haifai hata kidogo. Naomba niwashauri madiwani wenzangu, madiwani wote, mimi sio mwenzao tena na imezoea hilo, lakini niseme tu mapungufu ya awamu iliyopita ya umea na uhalmashauri wasiyarudie, watafute mtu makini ambaye atasimamia miradi ya maendeleo. Jengo la utawala bila ya mkuu wa mkoa kuja, alikuwa Makonda na leo ni mbunge, bila kusimama ilikuwa haiendi kwa sababu ilianza kujengwa kinyume na utaratibu. Tunataka meya asiingilie procedure za manunuzi.
Tunataka meya ambaye anasimama kuangalia nini kinaendelea kwenye halmashauri yake. Masoko yetu, barabara zetu, shule zetu, vituo vya afya, nini kule, mapato yanatumikaje? Hatutaki mchezo kabisa. Wananchi wa leo sio wa jana, wanahitaji viongozi makini, waadilifu, wachapakazi, wanaopenda haki, wasiopenda maonevu. Tunataka meya atakayeongoza madiwani, atakayekumbatia madiwani ndio mshauri wao. Tunataka meya ambaye asigawe madiwani. Tunataka meya ambaye hagawi hata viongozi wa chama. Tunataka meya ambaye anatuunganisha na hatimaye atatuletea amani kwenye letu. Kwa hiyo natakieni kila laheri sana viongozi wangu wa chama ngazi zote, lakini pia na madiwani wote waliochaguliwa. Nendeni mpigeni Mwenyezi Mungu magoti, kila mtu kwa imani yake. Mtafuteni meya mwadilifu, mchapakazi. Makosa yaliyopita msiyarudie, kwa sababu hata Mungu hatapenda. Mimi sina shida, Dogo Janja kijana wangu nampenda, nashirikiana naye. Kama kuna mtu aliplan kuniangusha, hajaniangusha mimi, kwa sababu ukifunga mlango huu Mwenyezi Mungu anafungulia mwingine. Kwa mimi kama mwanasiasa mkongwe, udiwani kwangu sio kitu kipya, nimefanya udiwani zaidi ya mara tatu. Kwa hiyo mimi kurudi kugombea this time sio issue kubwa, lakini ningerudi halmashauri, hamu ya kugombea umea wala sio dhambi. Tamaa yako njema itimize. Ningegombea, na kama vikao vikaamua niwe, ningelikuwa na madiwani angeamua. Lakini safari hii kwa sababu sipo, si vibaya nikashauri waliopo, kwa sababu ya uzoefu wangu na ukongwe wangu. Kwa hiyo machungu hayo unayesema, sina machungu yote isipokuwa na machungu na maendeleo watu Arusha, na uchungu na haki. Natamani kuona kwamba haki inatendeka, amani inakuwepo Arusha, miradi ya maendeleo inafanyika, utaratibu unazingatiwa. Maana nikasema wa trace waangalie kwa nini kulikuwa kuna migogoro kwenye majengo ya utawala, kule maeneo ya stendi, ya haya yote yamesababishwa na nani? Kama haya yapo, basi niseme tu nategemea kuona kwamba madiwani wapya na waliorudi wa zamani wana kipindi sio kuburuzwa kwenda mahali kufichwa kama watoto wadogo. Swala la kupelekana si wapi Orlando limepitwa na wakati. Pelekeni nafsi zenu na imani yenu, mkae chini muone tunamchagua meya gani kwa manufaa ya watu wa Arusha na soko, sio vinginevyo. Tamani meya mwenye uzoefu. Tamani meya ambaye anajua halmashauri. Meya ambaye anajua vyanzo vya mapato vya halmashauri. Meya anajua kanuni za halmashauri. Na anajua wajibu wake. Kwa hiyo tukimpata meya ana uzoefu, anajua kuhusu halmashauri, ataenda atasaidia wapya kupiga hatua. Lakini ombe na wale wengine wote wa zamani waliopo wasaidie wapya pia kuwashika mkono na hatimaye waende. Natamani kwa mfano meya angekuwa mtu wa zamani, naibu anaweza kuwa mpya, mambo kama haya yakaenda namna hiyo. Na hili la pili, sisi kupigwa chini, unajua michakato ya demokrasia ya ndani ya chama. Na mimi nimepigwa kwenye kura za maoni, nakiri hilo kitu. Rafiki yangu Msofa amepigwa na ameteuliwa, amepigwa na upinzani. Sasa kama alipigwa alishinda, hajashinda kwa lale, mimi sitaki niseme hilo, isipokuwa hajatangazwa kuwa diwani, na nilimwambia atulie na wala asipanic. Nimwambia karibu kwenye ulingo wa Doita, kwa sababu sasa anakuwa ni mwenzangu. Sasa mimi niseme tu haya yote inawezekana kama kuna jambo lolote kwamba labda mtu amelifanya, mimi siwezi kusema, isipokuwa ninachokijua ni kwamba siasa ni lobbying, siasa ni mbinu. Nimezidiwa, mimi napokea. Na maana nikasema mimi Dogo Janja akianza kazi tampa ushirikiano tu. Isipokuwa nataka tu, namtaka na Dogo Janja wangu diwani wangu Ngarenaro awe mwadilifu, awe karibu na wananchi, awe apende watu wetu, awe wahudumie watu wetu. Walitolewa ni watumishi walikutwa na hatia mbalimbali. Watumishi ni kama watoto wetu nyumbani, usipomsimamia vizuri ataharibu tu. Sasa kana kamati na ile special ikasema kamati ya fedha ijiuzulu. Maana yake alikuwa ni aliyekuwa meya alipaswa kujiuzulu immediately mara moja. Sababu wewe unabakije meya ambaye ndio kichwa cha halmashauri, mkurugenzi kafungwa, wewe unadundaje? Ulibaki vipi? Mimi najua nashangaa. Baki kwa sababu labda tulimbeba, tulimfunika, lakini siku ya mwisho this time sidhani kama anaweza tena. Lakini naona kwenye nafasi ya umeya kidogo namuonea huruma, inamzidi hiyo nafasi. Actually tulikuwa dhaifu kwa sababu ukiona mtu amechanganyikiwa na anavua nguo, ni kichwa ndio imeharibika, sio maumivu ya mguu.
Sio haya unayasema kwa sababu hauko ndani ya baraza.
Hapana, hapana, kutokuwa ndani ya baraza sio shida, isipokuwa nimesema mimi nimehudumu chini ya madiwani wawili, meya wawili, Gauna Silimo na Kalisti Lazaro. Kwa nini katika hawa haya hajatokea, imetokea wakati huu? Anajua. Isipokuwa mimi nimuombe safari angejitoa, ajitoe, aache watu wengine wagombee.